Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Oh yeah. Yeah,
Si wa Corolla wala Vogi Nailo.
Na umesha nizima takuwa mie, oh siwe
Sasa unaona nini? Au nadhani hata mimi napenda?
Ehe, hatimaye kwa mara nyingine tena wajumbe wamekutana na mtiania. Ebane, once again Mr. Wema himself Middle Simba niko nair right now. So wasiwe majirani, kaka, dada, mchumba, shangazi, uncle, ikiwezekana hata mchepuko, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, anaenda kuletea top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi Julai ndani ya mtandao wa YouTube. Unajua hii chat jamani, haina janja janja, haina sijui huyu ni msanii ana sura nzuri, sijui anajua kuvaa, sijui huyu mimi nampenda, huyu simpendi. Sio kama chat za media nyingine, sijui hiyo media ikiwa ina chuki na msanii fulani, basi huyo msanii hawamweki kabisa katika chat zao. So hapa hatuangalii jina la mtu, hatuangalii sijui tofauti. Hapa it's all about numbers. Yani wahenga walishawahi kusema kwamba always numbers don't lie, yani namba siku zote huwa hazidanganyi. Bila kupoteza muda tuanze na nambari 10, msanii ambaye ameshika nambari 10 kwa mwezi Julai. Hapa wanaangalia msanii ambaye ameingiza au video zake zimetazamwa mara nyingi zaidi kuliko msanii mwingine ndani ya mwezi husika. So kwa mwezi Julai kama msanii video zake katika YouTube channel yake zimetazamwa na watu wachache, basi hatoingia katika hii chat kama amezidiwa na wasanii wengine 10. Ebane, bila kupoteza muda tuanze na nambari 10. Nambari 10 imeshikwa na Marioo, miongoni mwa wasanii ambao right now wanafanya vizuri sana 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 tena sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Ana goma lake moja linaitwa Tikisa, nafanya vizuri sana right now na huenda imechangia Marioo kushika nambari 10 au kuwepo katika top 10 ya chart ya wasanii 10 bora ambao wamefanya vizuri mwezi Julai katika mtandao wa YouTube. Nambari 9 inashikwa na Lava Lava, Mr Lovebite. Soon as possible anaenda kuachia albamu yake kama sio EP, so jiandaeni kwa ujio mpya wa Lava Lava. Baadhi ya watu wamekuwa wakimsakama sana kwa maneno kwamba hana nyota, akitoa ngoma sio haziendi na vitu kama hivyo, lakini soon as possible anakuja ku prove wrong wale watu ambao walikuwa wanasema sijui ana nyota sijui ana nini. Anakuja na album, kama sio album basi anakuja na EP. Ametujuza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ebane, so Lava Lava anakamata nambari 9 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji au views 2,200,000 katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Julai au mwezi wa 7. Nambari 8 inashikwa na msanii wa kike wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa ambaye anafanya vizuri na ngoma yake ya Achaliza, hivi unapenda vya giza giza ama hujani zoea. Anaitwa NANDY Faustina Charles Mfinanga, anashika nambari 8 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji 2,900,000, kumradhi 2,500,000 kwa mwezi Julai. Nitaka kumuongezea kidogo, 2,500,000 kwa mwezi Julai. So anakamata nambari 8 mdada huyo NANDY. Nambari 7 inashikwa na Aslay Dingi Mtoto, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana right now katika kiwanda chetu cha mziki wetu hapa East Africa, lakini siku hizi sio kama zamani. Zamani alikuwa na balaa huyu mtoto, right now naona kidogo design fulani kama amepunguza kasi hivi. So anakamata nambari 7 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji au views milioni 3 kamili katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Julai. Nambari 6 inashikwa na Ali Salehe Kiba, kipenzi cha watu wengi, anakamata nambari 6 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji au views 3,600,000 kwa mwezi Julai au mwezi wa 7. So anashika nambari 6 baada ya kuingiza idadi hiyo ya watazamaji. Nambari 5 anakamata Msanii ambaye ametambulishwa miezi kama 4 iliyopita, lakini balaa lake sio la nchi hii. Anaitwa ZUCHU aka Chuchu. Balaa lake sio mchezo jamani. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakoshwa na nyimbo zake, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu, anakoshwa na nyimbo za ZUCHU. Mimi nani hata nisikoshwe na nyimbo za ZUCHU jamani? Anakamata nambari 5, so ameingia katika tano bora kabisa. Just assume ameingia katika tano bora, na video aliyoitoa mwezi Julai ni video moja tu nadhani, Mauzauza featuring mamake Malkia Khadija Kopa, Khadija Omar Kopa. So hii ni dalili tosha kwamba right now kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa kinachangamka sasa, baada ya wadada pia kusumbuana na wakaka katika hii chat. Unajua mara nyingi zamani huko tulikuwa tukisoma hii chat, kama msanii wa kike hajatoa ngoma basi hawezi kabisa kuingia katika hii chat. Tulikuwa tunamtegemea sana NANDY baada ya Vanessa kulegeza kamba. Tulikuwa tunamtegemea sana NANDY, lakini NANDY asipotoa ngoma alikuwa haingii kabisa katika hii chat. Right now ZUCHU nadiriki kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja kuleta changamoto kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa, sio tu kwa wasanii wa kike, hata wasanii wa kiume wanasubiria. Just assume Alikiba anasubiri hapo. Ni kwa upande wa YouTube, sijasema kwamba Alikiba eti ni mdogo kuliko ZUCHU, kwamba ZUCHU ni msanii mkubwa kuliko Alikiba, lakini kwa mwezi Julai ndani ya mtandao wa YouTube ZUCHU amefanya vizuri more than Alikiba, more than Aslay, more than NANDY, more than Lava Lava and more than Marioo. Anakamata nambari 5 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji au views bilioni 6 milioni 6 na laki 7. Nambari 4 amesimama mtu mzima Muhindi wa Kusini Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Anakamata nambari 4 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji milioni 7 kamili, milioni 7 kamili mwezi Julai, I mean mwezi wa 7. So kuanzia tarehe 1 mpaka mwishoni mwa mwezi Julai ameingiza idadi hiyo ya watazamaji, na nyie ndio mmemfanya Mbosso Khan Mbosso Mshedede kushika nambari 7. Nambari 3 tunaenda kuangalia tatu bora, wale vigogo ambao wanapatikana katika tatu bora, nafasi tatu za juu. Namba 3 atakuwa nani? Namba 2 atakuwa nani? Na nambari 1 unahisi atakuwa nani muda huu, this time? Jamani, tatu bora labda niwaambie tu imebadilika. Tulikuwa tumezoea tatu bora za kipindi hicho za miezi iliyopita, I mean, sijui anaanza Rayvanny anakuwa wa tatu, then Harmonize anakuwa wa pili, alafu Diamond Platnumz anakuwa wa kwanza. This time around, hey, hali imekuwa tofauti jamani. Hatujui sijui nani atakuwa wa kwanza, sijui nani atakuwa wa pili, I don't know nani atakuwa wa tatu. Bila kupoteza muda, naomba nikakusomee msanii ambaye ameshika nambari 3. Bila kupoteza muda, naomba nikakusomee msanii ambaye ameshika nambari 3. Nambari 3 mwezi Julai imeshikwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa. Itumeka ngoma ya Mpaka Kesho. Anaitwa Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize. Anakamata nambari 3 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji au views milioni 16 katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Julai au mwezi wa 7. So nambari 3 imeshikwa na Harmonize, Harmonenga, Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko Mahuta mkoani Mtwara. Nambari 2 imeshikwa na msanii wa muziki huu wa Bongo Flava ambaye ameingia kwenye chart za Billboard za Top Thriller Global kupitia wimbo ambao ameshirikishwa unaitwa Jollof on the Jet. Yuko na Rema pia, wameshirikishwa wote. Ameingia kwenye chati hizo mpya za Billboard. Anaitwa Vanny Boy Rayvanny, wengine wanamuita Chui. Ameshika nambari 2 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji au views milioni 19 na laki 4 ndani ya mwezi Julai. Makofi kwa Rayvanny Vanny Boy tafadhali. Anaitwa Chui, anaendelea kupiga movement zake, anaendelea kuingia katika record mbalimbali, kuingia katika chart za Billboard sio mchezo, japo hizi ni chati mpya kabisa za Billboard kwa ushirikiano wa Triller. Ebane, nambari 1 nadhani tusipoteze muda, anafahamika kwa siku zote. Huyu jamaa amekuwa akishika nambari 1 sasa katika mtandao wa YouTube almost kila mwezi, nadhani tangu mwaka sijui gani anashika nambari 1 kila siku. Ebane, sidhani kama tuna haja ya kumtaja, Au tumtaje tu. Anaitwa nambari 1 imeshikwa na Platnumz Diamond au Diamond Platnumz au Nasib Abdi Juma, baada ya kuingiza idadi ya watazamaji milioni 31 ndani ya mtandao huo kwa mwezi Julai. Kumbuka tu hajatoa ngoma mwezi Julai, hajatoa ngoma, lakini still namba yake ni ile ile. Jina langu naitwa Middle Simba. Wajumbe, ni nafasi yenu sasa kuacha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Acha dukuduku lako, lakini all in all, acha kulalamika. Msapoti msanii wako na atashika nafasi za juu katika chati hii ambayo huwa inatoka kila mwezi. Bye bye till the next time.